Sasa we kwa umri huu unataka nikuombee upande juu ya paa upige bati, unataka kufanyaje?
Nafanya kazi tu. Nafanya kazi na natafuta mke sasa mwenye akili yake nimweke ndani.
Eh?
Sina shida. Sina shida ile udhaifu wa viroja wanaotutendea sisi.
Eh?
Viroja wanatufanyia ndio wanatuona kama kuku wanaumwa mdondo. Lakini mimi mpaka sasa hivi sina wasiwasi. Nataka nikitoka hapa nikiuza nipate mke mwingine mali. Alafu nakuonesha babu, umemwona mjukuu wako huyo? Au bibi yako umemwona huyo? Niwe nganga hivi basi. Tunateswa bwana mitaani. Tunateswa kila shida, kukula shida. Kula yangu anajua Mungu mwenyewe.
So nikuombee upate mke. Nikuombee upate mke.
Yote yote. Yote yote. Utajenga nyumba bila mlango bwana. Jenga nyumba uweke mlango. Sasa nishakuwa mzima nafanya kazi zangu nakula na mke wangu hebu fanya hiki fanya hiki. Tuwe bwabwa tuwe muhogo basi namna hiyo. Ndio inavyotakiwa. Namna gani bwana? Ukitibia nyumba jenga nyumba kabisa. Weke na milango madirisha basi. Unaweka na choo cha ndani au sionekane kwa na kopo. Wana chooni a. Hiyo nataka na mimi niwe mtu. Nimekuwa kama mdhaifu kuku wa mdondo bwana. Kweli. Lakini Yesu akaniponya na nitakwambia unaona leo nimekuja babu na mjukuu wa bibi yako huyo hapa.
Okay, acha tukuimarisha leo.
Lakini kwanza nitafuta hali ya uzima.
Kumbe ni kuombea upone, uniletee bibi nimuone.
Nakwambiaje? Wakati mambo yangu unachuna ndevu tena. Peleka kidogo mbele. Unasikia? Ukipata pesa, huwezi ukaitumia pesa kunywa pombe, hapana. Oh, mke wa kwanza amekufa. Sasa hivi nikitafuta mwingine bora uliopo. Pika chakula tunakula. Nenda sokoni anakwenda kunywa pombe. Saa hiyo yaondoke. Saa hiyo yaondoke. Kanywa pombe huko. Arudi huko huko. Lakini apate mtu nyumba lazima iwe nzito kwa mwanamume. Ikiwa mwanamke naye apate mume, iwe mwanamke. Hilo ndio langu, naumwa. Tunateseka mitaani babu.
Okay, acha tukuombe. Tukuombe upone.
Let me pray for you to be healed.
Yesu. Yesu. In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.